Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Februari 18 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aures Mtoe. Mahakama Kuu imetengua uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa Chama cha Wananchi CUF wa kambi ya mwenyekiti anayetambuliwa na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa Profesa Ibrahim Lipumba. Uamuzi huo umetolewa leo Jumatatu ya Februari 18 mwaka 2019 na Jaji Dr. Ben Haj Masudi baada ya kubatilisha uteuzi wao. Vile vile Jaji Masudi amesema majina yaliyokuwa yamependekezwa na kambi ya Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad hawakuwa na sifa ya kuteuliwa kuwa wajumbe wa bodi hiyo kwa kuwa nao hawakuwa wamekidhi matakwa ya sheria. Akizungumza na MCL Digital kuhusu uamuzi huo, mmoja wa wawakilishi wa CUF kambi ya Maalim Seif, Juma Nasoro, amesema wajumbe wa bodi waliokuwepo wanaendelea na majukumu yao licha ya kwamba muda wao umeisha hadi pale wajumbe wengine watakapoteuliwa. Upande wa mashtaka unawakilisha hoja mbili za rufaa katika Mahakama ya Rufani, huku akiomba rufaa namba 344 iliyopo Mahakama Kuu mbele ya Jaji Sam Rumanyika itupiliwe mbali kwa sababu haiendani na sheria namba 362 kifungu cha kwanza ya makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa marejeo. Kwa mujibu wa sheria hiyo, rufani lazima iambatanishwe na mwenendo wa kesi na uamuzi mdogo unaobishaniwa katika Mahakama Kuu, lakini upande wa utetezi hawakufanya hivyo. Rufaa hiyo ilikatwa na mkurugenzi wa mashtaka dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na mhazini wa Baraza la Wanawake CHADEMA Esther Matiko. DPP alikata rufaa hiyo Mahakama ya Rufani kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu kukubali kuendelea na usikilizwaji wa kesi ya rufaa ya wabunge hao ya kupinga uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwafutia dhamana. Serikali iliidhinisha takribani asilimia 5 ya bajeti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kurudia uchaguzi katika majimbo matatu mwaka jana. Taarifa ya mabadiliko ya matumizi ya fedha kwa mwaka 2018-2019 inaonyesha kuwa hazina ilibadili matumizi ya zaidi ya shilingi bilioni 12.4 kufanikisha uchaguzi mdogo katika majimbo ya Ukonga, Monduli na Korogwe vijijini uliofanyika Septemba mwaka jana. Katika uchaguzi huo mwaka 2015, serikali ilitoa zaidi ya bilioni 270 ambapo mkuu wa kitengo cha mawasiliano Wizara ya Fedha na Mipango Beni Mwaipaja alithibitishwa kuhamishwa kwa fedha hizo. Mwaipaja alifafanua kuwa serikali hutoa fedha kulingana na mahitaji ya mhusika ambaye baadaye hutakiwa kuthibitisha matumizi yake kwa kuzingatia mchanganuo aliyoutoa. Na tuhitimishe matukio kwa kupata habari za michezo na burudani, ambapo tayari kikosi cha Yanga kimetua jijini Mwanza tayari kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Mbao unaotarajiwa kupigwa Jumatano ya Februari 20, 2019 kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kikosi hicho ambacho kimetoka kupoteza mchezo wake uliopita dhidi ya watani wao Simba kwa bao 1-0 kinawakabili Mbao FC huku kikiwa na rekodi mbaya ya kutopata ushindi katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Akizungumza mara baada ya kutua uwanja wa ndege, kocha mkuu wa klabu hiyo Mwenye Zahera amesema kuwa hawachezi kwa rekodi, badala yake wanakuja kupambana kusaka ushindi.
Mambo yoyote.
Mwalimu, mnakuja Mwanza mkiwa hamna rekodi kushinda hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba, pengine nini tutegemee kutoka kwako ikiwa ni mara yako ya kwanza kucheza na Mbao?
Mimi mara ya kwanza nakuja, sijue hiyo ilipita, mimi sifuate ile, siangalie. Mimi nakuja mara ya kwanza na nadhani kama namna tunakuja fasi yote tunaenda tutakuwa Mwanza. Namba zamani ni zamani, zamani juzi haina leo, leo ni leo, kesho ni kesho. Hiyo itapita kesho na ni mambo ingine. Mimi sijui ile mambo ya kusema rekodi wa Mwanza iko hivi, wamuyafunga kila mara mkakuja, mimi si mtu
Mwalimu, labda kuna majeruhi yoyote kuelekea mchezo na Mbao?
hakuna yoyote. Tutafanya namna tucheza mamechi yote ya nje namna moja.
Labda kocha, unawaambia nini mashabiki wa Yanga kwa mkoa wa Mwanza?
Namna tulicheza Singida na mashabiki.
Unawaambia nini?
Tunawaomba tu wakuwe wengi kusaidia timu katika mechi. Unajua washabiki wanapatiaka wachezaji nguvu, na hili ndio tunawaomba wakuwe wengi kusudi ya kupatia wachezaji strong ya kutafuta namna ya kuwina mechi ya kesho.
Kwa ulivyojipanga sasa, unawaambiaje kuhusu matokeo?
Tunajipanga na neno moja, fasi yote tulijipanga, mechi yote tunajipanga ni namna hii moja. Tunajipanga kwa kushinda, tunajipanga kwa kushinda mechi, tulijipanga kushinda mechi ya Simba.
Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, alamsiki.